Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Jumatatu ya Agosti 19 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo, na mimi ni Elizabeth Joakim. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameiomba serikali ya China kuongeza udhamini wa masomo katika fani ambazo ni kipaumbele cha serikali. David Moses ana taarifa zaidi.
Profesa Ndalichako amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuaga wanafunzi 61 kati ya 259 waliopewa udhamini wa masomo na serikali ya China mwaka huu. Amesema serikali imejikita kwenye miradi mikubwa kama vile reli ya kisasa, mradi wa kufua umeme katika mto Rufiji. Hivyo ameiomba serikali ya China kuongeza nafasi za udhamini katika kada hizo ili mradi itakapoanza kufanya kazi wataalam wawepo. Waziri huyo amesema nafasi hizo za masomo ni matokeo ya ushirikiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na China. Hivyo amewataka wanafunzi kuheshimu urafiki huo kwa kwenda kupata ujuzi na maarifa ambayo watayatumia kubadilisha maisha ya Watanzania wenzao hapa nchini.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imeamuru kuonyeshwa kwa video iliyopokelewa mahakamani hapo kama ushahidi katika kesi ya uchochezi inayokabili viongozi 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Tupate taarifa zaidi.
Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya kupitia hoja za upande zote mbili. Uamuzi huo unatokana na upande wa utetezi kupinga video hiyo isionyeshwe mahakamani hapo kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuandaa mazingira wezeshi. Video hiyo iliyochukuliwa katika ufungaji wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Kinondoni kwa tiketi ya Chadema Februari 16 mwaka 2018. Akitoa uamuzi huo, Hakimu Simba amesema sababu zilizotolewa na upande wa utetezi haina mashiko, hivyo video hiyo inatakiwa ionyeshwe katika ukumbi wa Tehama uliopo katika mahakama ya Kisutu.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Arusha Meru, Mustafa Nasoro, ameeleza kushtushwa na taarifa za mwanafunzi wake kujiua kwa risasi jana. Mwanafunzi huyo Faisal Salim mwenye umri wa miaka 19 amejiua kwa kutumia bunduki ya baba yake jana asubuhi baada ya kujipiga katika paji la uso akiwa chumbani kwake. Taarifa zaidi na Detrisha Pamba.
Akizungumza na MCL Digital, mkuu wa shule Nasoro amesema taarifa hii imewashtusha sana kutokana na baada ya kusikia kwenye vyombo vya habari, na kuongeza kuwa mwanafunzi huyo alikuwa anasoma kidato cha 5 na sio cha 4 kama ilivyoripotiwa. Mwanafunzi huyo mwenye asili ya Kiasia alijipiga risasi kwa kutumia bunduki ya babake Salimu Ibrahim mwenye miaka 59 akiwa amejifungia chumbani kwake katika nyumba ya shirika la nyumba na plot namba 3 na 4 nyumbani kwao katika eneo la soko kuu jijini Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shani amesema leo bado uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na hakuna aliyekamatwa. Kamanda Shani amesema uchunguzi wa awali umebaini mwanafunzi huyo alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo kutokana na kudaiwa amekuwa akitumia dawa za kulevya.
Majeruhi wawili kati ya 20 wa ajali ya moto wa lori la mafuta waliokuwa wakitibiwa hospitali ya Muhimbili wamefariki dunia. Tupate taarifa zaidi.
Vifo hivyo vimefikia idadi ya vifo 97 hadi sasa vilivyotokana na ajali hiyo iliyotokea Agosti 10 huko mkoani Morogoro. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka hospitali ya Muhimbili Aminaeli Aligaesha amesema kwa sasa wamebaki majeruhi 18 ambao wote wapo kwenye chumba cha uangalizi maalum ICU. Amewataja waliofariki ni Rosijo Morel mwenye umri wa miaka 35 aliyefariki mchana wa jana na Neema Chakachaka ambaye amefariki alfajiri ya leo. Kufuatia vifo hivyo, ni majeruhi 18 wamebaki hospitalini hapo kati ya 47 waliopokelewa tangu ajali hiyo itokee.
Na katika michezo na burudani, nyota wa Simba mbali ya kuonekana kuwa na furaha kwa kufungua vizuri msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo wa Ngao ya Jamii baada ya kuifunga Azam FC mabao 4-2, lakini nyota hao leo akaunti zao zitajazwa noti. Tumaini Msohoya ana taarifa zaidi.
Hii ni baada ya mabosi wa klabu hiyo kuahidi mapema kwamba wangewamwagia mamilioni kama wangenyoosha Azam, ikiwa ni sehemu ya utaratibu waliojiwekea tangu msimu uliopita. Na kwa ushindi wa Ngao ya Jamii, nyota hao watavuta shilingi milioni 50. Kila mchezaji mmoja atachukua si chini ya shilingi milioni 2, huku wale walioishia benchi kama kipa Ali Salimu watavuta si chini ya shilingi milioni 1, na wale ambao waliishia kukaa jukwaani kama Ibrahim Ajibu watabeba si chini ya shilingi 500,000. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori amesema huo ni utaratibu ambao wameweka katika timu yao ili wachezaji watamani kufanya vizuri katika kila mechi na hivyo kuondoka na ushindi, lakini inaongeza motisha kwa kila mchezaji kutamani kushindana na kucheza katika kikosi cha kwanza.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.